Wangu mimi ndio follow, ila mama yao akaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock unaonekana hujafollow. Asikudanganye mtu bro. Mimi katika mtu licha ya makuzi yangu yote, ila inapofika kwenye swala watoto wangu niko very very straight, yani niko focus sana. Nahakikisha mtoto wangu mimi chochote nitachoweza kumfanyia nimfanyie. Ila tu kibinadamu sometimes unaelewa wazazi inapokuwa na hii mwanzo mwanzo nilikuwa niko na Fally akanambia ndio inapokuwaga hivyo. Ukiwa na mahusiano na mtu kama mkeo na watoto, mkigombana zile hasira zako unazihamishia kwa watoto. So inachukuaga mwaka miaka miwili baadaye anaisha. Kwa hiyo ina maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anakuwa na kusuluhu kupitia watoto. Yaani inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue very positive. Ukichukulia hivyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno which is not good. So watoto wangu kwanza mimi nahakikisha kilichokuwa ndani ya uwezo wangu na kiprovide. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna miausho. Japo mama yake tushakuwa tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana wa Tanzania. Nahakikisha kila mwisho wa mwezi kila kinachotakikana kwa mwanangu mimi na provide kila kitu. So hizo baki nadhani yeye kwa sababu labda wa Tanzania aliamua mama, bwana mimi na Diamond sasa hivi nimekubali sasa tuko wote. Kwa hiyo kilichobaki talea mtoto hivyo. Ila kidogo kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini hatuko wote? Akublock kwa watoto. Hapo sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana sio mahakamani. It doesn't make sense kwa sababu the record zitabaki, watoto wataona. Kwa hiyo mimi nafikiri hasira zake zitaisha, baada zitaisha tutaendelea sawa watoto kama kawaida. Ni watoto wetu hawawezi kukimbia wewe tofauti. Na hasira tu zitapungua baadaye watakuja. Mfano last year walitakiwa waje. Akasema watoto sio maana. Yaani kwa vitu vingine ambavyo make sense unaelewa. Lakini sasa kama mwanaume lazima uvielewe. Ukipaniki mtaanza tena kurushiana maneno. Utaanza tena si kutafuta wanasheria, utaanza nchi zinazo. So kibinadamu lazima uelewe na hasira hasira zake zitaisha, talea watoto.
Kwa sasa hivi unafanya nini sasa kuwapa haki yao kama baba?
Of course me as a nakumbuka kama like 2 months back, kwa sababu mawasiliano yalivyo makuu ni mawasiliano na mwanasheria wangu mimi. Sheria wangu anakuwa anatuma emails za kwamba kila mwezi mahitaji ya watoto ni nini kinachotakikana, kinatakiwa ifanyike. So masuala sijui ya shule, sio masuala nini. So wakati mwingine anajibu, wakati mwingine anajibu, kwa sababu mimi sipendi eti nisikie eti mwanangu eti mtu aseme eti Diamond alifanya hivi kwa wana ni uongo, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu hivi. Diamond anatakiwa yaani kile kinachotakikana hivyo, lakini sasa mtu anaweza kumuuliza, okay, kitu gani kinatakikana kwa mtoto hivi na hivi hivi, fanyike nini? Ukiacha ile masuala ya kutumia hela kwa mwezi, hiyo ni kawaida. Asijibu. Sasa basi kwa jibu utafanyaje ndugu yangu? Kwa hasira zikiisha vitu vitaendelea.
Bana, leo wakati niko kwenye mishemishe zangu nimekutana na bajaji ambayo imeandikwa msemo ulionipa tafakari kubwa. Ameandika kwamba maskini jeuri ni msemo tu, usiweke kwenye akili. Hii kanifanya niamini kwamba kumbe haiwezekani kwamba mimi ni maskini, yani kwamba eti hivi nilivyo ndivyo nilivyo ama ndivyo nilivyopangiwa kuwa. Kumbe inawezekana na mimi siku moja nikawa kama hao ambao nawatamani wenye mafanikio yao tayari. Kumbe inawezekana ukaanza leo ukaweka juhudi katika kile kitu ambacho unakifanya na ukayafikia malengo yao na kufanana na hao, kwa sababu hata hao hawakuzaliwa navyo, ila waliweka nia ya dhati na juhudi katika kile kitu ambacho walikuwa wanakiamini, na leo hii tunawachukua kama mfano wa kuigwa kwenye jamii kwa kile kitu ambacho tayari wamekwisha kufanikiwa nacho, au vipi? Kina Diamond, kina Dangote, Bakhresa, Manji, wote hawakuzaliwa navyo, ila waliweka nia na juhudi katika kile kitu ambacho walikuwa wanakiamini, na leo hii tunawachukua kama mfano wa kuigwa kwenye jamii. So ni time yako, haujachelewa. Anza leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 7, mwezi mpya kabisa. Unaweza ukaanza leo na ukaweka historia mpya kwenye maisha yako, ukawa mtu mwingine na watu wakakuita role model. So inawezekana. Niseme asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe The Minute TV, umetisha kinoma noma, lakini msanii mwingine ili na yeye asipitwe na infotainment kali kutokea The Minute TV. Bana, weekend hii kama ilikuwa ndefu hivi, na hii ni kutokana na mambo ambayo yametaradadi kule kwenye social media. Mambo ni mengi, mambo ni kama yote. Ommy Dimpoz kunani? Bwana, msanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz, weekend hii ni kama ametisha hivi na kuacha gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram.
Kunani ameonekana na mwanadada Zarina Hassan ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake na Diamondplatnumz. Sio alikuwa, actually ni mzazi mwenzake na Diamondplatnumz akiwa amemzalia Tiffah Dangote pamoja na Nillan Dangote. Hawa wawili bwana wameonekana pande za Kenya wakila bata ndefu kabisa, wakiwa kwa pamoja na kama wanabebishana fulani hivi, kitu ambacho kimeacha maswali mengi kwenye vichwa vya watu. Huenda huyu ndo King Bae ambaye kila siku tunamuona na hatuelewelewi. Huenda huyu ndo ambaye anatarajia kufunga ndoa na Zari the Boss Lady. Hebu tuambieni inakuwaje? Ina maana kweli Ommy Dimpoz umeamua kumfanyia hivyo rafiki yako wa zamani? Ah bwana, usitufanyie hivyo. Huenda ni kweli, mimi na wewe hatujui. Hebu tusubiri ndoa afu tutajua kama ni kweli Ommy Dimpoz ndo King Bae ama inakuwaje. Lakini pia mwaka huu umekuwa kama wa neema sana, tukiachana na kina Ommy Dimpoz na kina Zari, kama kweli ni new couple in town. Bless kwenu, mmetisha na muendelee hivyo kwa sababu hatutaki kusikia mambo ya sijui imekuwaje kuwaje, hatutaki. Kama kweli mmeamua kufanya kitu serious na iwe hivyo. Lakini pia mwaka huu tunaona kama umekuwa wa neema sana, watu wameamua kuwa serious kidogo na mahusiano yao. MC wa taifa huyu hapa anaitwa Emmanuel bwana, jina lake halisi aliyopewa na wazazi wake ambalo linasomeka kwenye ID, anaitwa Emmanuel, lakini MC Pilipili ndio jina ambalo anatafutia ugali na anafahamika hivyo. Weekend hii bwana ameamua kufanya kweli na kuvuta jiko mchumba wake ambaye yuko naye kwa muda sasa, na alikuwa anatangaza kwamba ndoa yake itakuwa ni ndoa ya taifa. Mnasemaje? Ndoa ilikuwa ya taifa kweli ama anazingua? Lakini kubwa zaidi sio ndoa ambayo ameifanya, ama sio ndoa ambayo alikuwa ameipania kwa muda mrefu kufanikiwa. Kilichozua gumzo ama stori nyingi ni suti, rangi ya suti ambayo alikuwa amevaa yeye pamoja na wapambe wake. Watu wanasema huenda MC Pilipili kapata ubalozi wa kutangaza ice cream. Kwa nini? Eti rangi ya suti inafanana na ice cream. Ah, msifanye hivyo bwana. Kwa nini lakini? Mbona mimi naona fresh tu. Watu kama wanataka kukunja fulani. Mbona ikapendeza kabisa suti fulani amazing. Hebu ma designer na ma stylist mtusaidie. Wopa, Rio Paul, Noel, inakuwaje? Yuko sawa ama amepuyanga? Kama kapuyanga mtuambie, lakini yote kwa yote hongera sana MC Pilipili. Hongera za dhati kwako MC Pilipili, umefanya uamuzi wa busara sana, uamuzi ambao au sio kila mtu anaweza kufanya. Watu wengi wanaogopa sana kuingia kwenye ndoa, lakini wewe umeamua kufanya uamuzi wa busara sana kumtafuta mpendwa wako unayempenda na kuanzisha maisha rasmi ya ndoa. So shout out kwako na hongera, tunakutakia kila lililo la heri sisi The Minute TV. So na wewe kama haujaamua kufanya uamuzi wa busara, time yako ni sasa. Wanasemaga kwamba kila kwenye mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma yake. Kama huamini, hebu fanya uamuzi kama uliofanya MC Pilipili, afu utaniambia. Lazima utakuwa mtu mwingine. Wewe wa leo hautakuwa wewe wa kesho ambaye utakuwa na mke. Amini kwamba yes, hebu tuende tukaone kidogo hiyo event ya harusi ya MC Pilipili ilivyokuwa, jinsi watu walivyotaradadi kwenye sherehe hiyo pamoja na mastaa mbalimbali ambao walijitokeza katika sherehe ya harusi ya MC wa taifa MC Pilipili. E bana, Lina, kunani? Inakuwaje? Mbona hatuelewi? Jamani, wananzengo wamemvaa vikali sana Lina, mwanamuziki Lina, huyu Lina Sanga, ambaye ametokea kule THT, jumba la kukuza vipaji. Ni kama hatuelewi fulani hivi. Lina leo anakuwa mnene, kesho mwembamba, kesho anakuwa na kiuno nyigu, kesho kutwa chi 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 chibonge, chi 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 chibonge. What's up? Inakuwaje? So unawapa maswali mengi sana mashabiki zako, wanataka kujua Lina kweli kapungua ama Lina bado ni chi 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 chibonge ama ni katika kufanya biashara eti inakuwaje? Hebu angalia hizo video za Lina hapo, alikuwa anafanya show Tanga yeye pamoja na mchumba wake, mpenzi wake. Aha. Nani wanaitwa huyo? Amini, na ametokea huko jumba la vipaji THT, walikuwa wanafanya show pamoja Tanga ambayo imezua gumzo baada ya Lina kupanda jukwani na kuonekana, mbona Lina ambaye tunamuona akipiga picture Instagram ni tofauti na yule Lina ambaye ana perform sasa hivi. Mbona kama ni mtu na mdogo wake, inakuaje hapo mangi? So hebu angalia na wewe uniambie, ni sawa kwa msanii kujiedit ama sio sawa? Kwa sababu kusema za kweli, Hawa ni watu wawili tofauti. Huyu Lina ambaye namuona kwenye video na huyu Lina ambaye ameposti picha yake right now ni Lina wawili tofauti kabisa. Kwako wewe imekaaje? Ni sawa kwa msanii kujiedit ama sio sawa? Eti kama filter zimetengenezwa kwa nini wasijiedit? Hata mabantu ameimba jiedit bana wewe. Hebu niambie, dondosha comment yako kupitia The Minute TV, niambie is it okay kwa msanii kujiedit ama sio sawa? Hebu tisha hapo kinoma noma, lakini vile vile usisahau kusubscribe The Minute TV on YouTube, utatisha kinoma noma. Lakini pia endelea kupita pita kwenye chombo zetu social media, Instagram, Facebook na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram The Minute.tv.